Alkhairu washarru ndiyo maendeleo ya maudhui yetu. Tumesema katika darsa ya nyuma ya kuwa alkhairu peke yake hutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu, asharru yatoka kwetu wenyewe, kwa misingi wa baadhi ya aya na kwa falsafa ya kibinadamu. Sisi hafaa tuweke dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu hakuna ovu, yote toka kwa Mwenyezi Mungu ya kheri. Mfalme alikuwa na waziri wake. Waziri alikuwa ameubeba msingi huu au kanuni hii ya kuwa yote yanatoka kwa Mungu ya kheri. Mfalme akamchukua waziri akaenda naye msituni kuwinda wanyama. Baada ya muda, mfalme katikati ya msitu akachukua kisu yamenya apple. Mara ghafla akajikata kidole chake cha mwisho, ikawa hana kidole chingine tena. Yule waziri akamwambia mfalme, nao pia hii ni kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huku jikata kidole chako kikawa kiko chini, una vidole vinne badala ya vitano, pia ni kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yule mfalme akakasirika, akamtia jela ndani. Kwa nini iwe ni kheri wakati sina kidole mimi? Baadaye akatakwenda tena mawindoni, akaenda yeye peke yake bila ya waziri. Hiyo siku aliyokwenda, kumbe ndio siku ambayo kwamba ibada za kishirikina zinafanywa. Yule mkubwa wa washirikina alituma waumini waingie msituni wachukue kafara. Wale walipoingia msituni wakamkuta mfalme, wakambeba wakenda naye. Mfalme kumwangalia akamwona ana kasoro katika mkono wake, na kafara ikiwa na kasoro haipokelewi kule kwao. Akamwambia mfalme, wewe nenda zako. Mfalme aliporudi, kuna mimi nimepona kwa sababu ya hii. Si yule waziri asema kweli, akamtoa jela waziri, akamwambia yale maneno naambia kama ambia na ukweli, na sio kwa na ukweli, yani kana kwamba ana ukweli, kwa sababu lao si kidole changu cha mwisho, basi ingekuwa mwili mzima umeangamia, yani ningeliwa nyama na hao watu wa ibada za kishirikina. Na akamwambia sasa, hii ni kheri, nimekubali mimi, nimeamini kwa kulikata kidole ni kheri, nimeshaamini, nimekubali hii. Na je, wewe kuingia ndani kheri iko wapi? Akamwambia pia kheri iko, kwa sababu leo mimi pia ningeenda huko ningeonekana mimi peke yangu ndo ni mzima, wewe una kasoro. Kwa hiyo mimi ndo ningechukuliwa kwa kuwa sina kasoro, ningelitolewa kafara. Kuoni kuingia jela nimesalimika na hayo. Ikawa waziri amemjibu kamili kuthibitisha kuwa kwa Mungu hakutegemezwi shari, bali ni kheri. Hadha wassalam ala man ittaba alhuda.